Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Kwanza mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Maryprisca Mahundi kwa jambo hili ambalo amelifanya hapa kwetu Mbeya mjini. Tunamshukuru kwa sababu leo alipata wazo zuri la kuja kuwatembelea hawa kina mama ambao ni wafungwa. Kwa kweli kitendo alichokifanya ni cha upendo sana. Leo ametuletea zawadi nyingi kabisa, ameleta magodoro, ameleta miswaki, ameleta sabuni za kufulia, za kuogea. Kwa kweli ameleta vitu vingi sana, sisi tunamshukuru sana. Na hawa wamama leo wamefurahi sana kumuona kiongozi mkubwa kama huyu amekuja kuwatembelea. Kwa hiyo nimefurahi siku ya leo. Na pia tumepata fursa ya kuziona bidhaa mbalimbali ambazo viongozi wetu ambao wanasimamia hili gereza wanawasaidia wale kina mama ambao wamefungwa hapa kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za mikono. Sasa zile bidhaa zinawasaidia wao, moja, wanakuwa na shughuli ambayo wanaifanya, lakini la pili inawafanya wapate kipato kwa sababu zile bidhaa wanaziuza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa watu mbalimbali wanaohitaji vifaa mbalimbali, basi watembelee hili gereza, wataweza kupata hivyo vifaa vya kutumia majumbani ambavyo wanavitengeneza hawa kina mama. Kwa hiyo zawadi, pamoja na zawadi alizozitoa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Engineer Maryprisca Mahundi, lakini pia na sisi humo ndani tumepata zawadi kwa maana ya vile vifaa ambavyo wamevitengeneza, baadhi tumenunua, vingine wametupa. Kwa hiyo ni watu wakarimu sana, na wakaribisha sana gereza la Ruanda, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana wasimamizi wa gereza hili la Ruanda kwa maana ya upande wa hili gereza la kina mama, lakini pia la kina baba. Wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi, maeneo yao ni masafi na hawa wafungwa kwa kweli wana amani. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawatendea haki vile ambavyo inastahili.
Labda kuna neno gani la kuwapa matumaini hawa kwamba kuwepo ndani sio kwamba ndio mwisho wa maisha, kwamba kuna wakati watatoka nje watakuwa raia wema?
Wakiwa hapa ndani kama msemo wa gereza unasema, magereza urekebishaji.
Kwa hivyo wakitoka humu ndani wanakuwa wamejifunza tabia mbalimbali. Moja wapo ya tabia wanazojifunza ni ushirikiano, kushirikiana wao kwa wao kama hivyo wanavyoshirikiana, maanake hata wakitoka kwenye jamii wanashirikiana sasa na wale ambao wanakuwa wamewakuta huko nje baada ya kurekebishwa. Jambo lingine ni kwamba sio mwisho wa maisha, kwa maana kwamba tunatarajia iko siku watatoka, wengine kwa msamaha, wengine kwa kumaliza vifungo vyao, lakini pia zile stadi za kazi wanazojifunza hapa wakitoka wanaweza sasa kuzitumia kuendesha maisha yao. Kwa muktadha huo huwezi kusema ni mwisho, na ndio maana hata maaskari wetu hapa magereza wanajaribu kuwaweka katika mazingira ambayo wakitoka kwenye jamii wasipate changamoto ya kuendeleza maisha yao, kwa sababu ukikaa tu humu ndani unaweza ukatoka huelewi sasa hata chochote cha kufanya. Lakini wanavyowashirikisha kwenye shughuli zilizoko hapa, basi kina mama hawa watatoka wakiwa wamejifunza zaidi, na wako pia vijana ambao nimeona kwa kweli wanafanya kazi nzuri, wanafuma mashuka, wanafuma vitambaa, wanatengeneza sehemu za kukanyagia nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatengeneza vitu vingi, na hiyo inawatia moyo kwamba iko siku watatoka, na watakapotoka bila shaka watatukuta sisi tulioko huku nje, na sisi tutaangalia namna ya kuwasaidia.
Mmeguswa akina mama leo kuja kuwatembelea akina mama wenzenu ambao wako katika mazingira haya, labda kitu gani ambacho unaweza kueleza jamii ijifunze nini kutokana na hili?
Kipekee kabisa na mimi niseme tunamshukuru Mungu ametupa leo nafasi, tumeweza kuja kutembelea wanawake ambao wako magereza hapa. Wanawake hawa wapo ambao tayari wamepata hukumu na wengine bado kesi zao zinaendelea. Hivyo tumekuja kuwaona. Lengo kubwa kwanza ni kuwatia moyo. Tunavyoelekea kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 ambayo ni kesho, leo tukaona basi angalau tuweze kufika kwa hawa wanawake ambao wapo ndani, kuwafahamisha huku nje ambayo yanaendelea, na tunawakumbuka, tunatambua kwamba wako huku kwa ajili tu ya matatizo ya hapa na pale, tukiamini kesho watarudi uraiani na tutakuwa nao. Kwa hiyo tokea wakiwa huku ndani tukapenda tuweze kuja kuwatembelea na kuwapa mahitaji muhimu, mahitaji ya kila siku. Kwa mwanamke sisi tunajua vitu vyetu, kwa hiyo tunaona kwamba yale ambayo mimi nahitaji nyumbani kwangu kama mwanamke, basi na yeye pia nimemletea, kwa sababu maisha yanaendelea ndani ya gereza. Lakini vile vile tumeweza kukuta changamoto kadhaa kama vile ufinyu wa mabweni ya kulala. Tumeweza kuongea kwa kirefu na wanaowatunza hapa ambao ni askari wanawake. Kama kiongozi tumebeba na kuona kwamba tumeachiana maagizo waweze kuona wanafanya njia nzuri na taratibu zote za kimagereza kitaasisi, waweze kuona tunapata kujenga nyumba ya bei rahisi kwa kutumia force account. Tutatafuta wadau mbalimbali watakaotupa mifuko ya simenti, mabati, ili tuweze kupata bweni na wao waweze kulala kama wanadamu wengine, kwa sababu kuwepo huku sio kuja kunyanyaswa au kuumizwa, bali ni kurekebishana tu tabia. Lakini vile vile tumekuta na mapungufu ya magodoro, tumeweza kufanya kwa sehemu yetu, lakini Mungu akitubariki tunaweza tukarudi tena wakati mwingine tukaona tunaendelea kupunguziana hizi changamoto. Lengo tunafanya sehemu kama wadau wa serikali na kuona kwamba hawa ambao wapo huku pia wanapata stahiki ya huduma zao za lazima. Lakini vile vile nipende kuwapongeza sana askari magereza walioko hapa gereza la Ruanda Mbeya, wakiongozwa na askari Mwailunga ambaye yeye ndio mkuu wa hili gereza. Kwa kweli wana upendo. Namna ambavyo wale wafungwa wametupokea, unawaona kabisa sura zao hawanyanyasiki. Wanatunzwa kama vile tu wako nyumbani, lakini wanaendelea kufunzwa pia. Wameongezewa stadi za kazi ambazo kesho wakitoka, wengine waliingia hawajui kusuka nywele, watasuka, hawajui kufuma mashuka, watafuma. Hii itawasaidia kuendesha maisha yao kama kawaida. Lakini vile vile nipende pia kushukuru ushirikiano. Mimi ni mbunge wa viti maalumu kupitia UWT. Kumekuwa na ushirikiano mzuri na ofisi ya wilaya ya Mbeya mjini. Ninawapongeza sana kwa kuweza kutuunganisha viongozi wote wanawake. Ndio maana hata mahali hapa unawaona madiwani wa viti maalum wote wa jiji la Mbeya wako hapa, ni kuonyesha ushirikiano. Lengo ni kufanya kazi hizi kwa kusaidiana kwa pamoja. Tukishirikiana naamini tunakwenda kuijenga Mbeya nzuri, na wakati huo huo tutakuwa tunaendelea kumweka mahali pazuri mbunge wetu wa jiji ambaye ni mwanamke mwenzetu. Na tunafanya haya yote Jiji wajifunze kwa matendo. Walipotea kwa miaka 10, sasa tunataka kuwaonyesha Chama cha Mapinduzi kimechukua jimbo, na sio tu Chama cha Mapinduzi bali mwanamke amechukua jimbo. Sasa wanawake wenzake tutasimama naye kuona kwamba baadhi ya shughuli ambazo anazifanya yeye kama mbunge wa jimbo, mimi kama mbunge wa viti maalumu, madiwani wa viti maalumu, makatibu kata, wenye viti wa kata, makatibu wa tawi, wenye viti wa matawi, wanawake tutasimama kama jeshi kubwa. Tunahitaji Mbeya Jiji isimame. Na kwa umoja wetu ninaamini Mbeya Jiji inakwenda kusimama katika engo zote, kwa sababu tutaendelea kushirikiana vizuri. Baada ya hapo, niwatakie wanawake wote siku njema, heri ya siku ya mwanamke duniani.
Mimi ni mrakibu mwandamizi wa magereza, naitwa Rehema Mwailunga ambaye ndio mkuu wa sehemu ya wanawake hapa Gereza Ruanda. Kwa kweli leo tunawashukuru viongozi wetu. Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Naibu Spika ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini. Pia tumetembelewa na Naibu Waziri wa Maji. Tumefurahi sana, yani kwa namna moja au nyingine wametuletea misaada mbalimbali. Kwa hivyo katika swala zima la urekebishaji kwa sehemu wametusaidia, kwa sababu wakati mwingine serikali haitaweza kutimiza mahitaji yote kwa wakati. Kwa hiyo wametutia moyo na kwa namna moja au nyingine wameturahisishia swala zima la urekebishaji. Pia tumepata magodoro. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji ametuahidi kesho atatuletea magodoro 10, na tumeweza kumweleza changamoto ya mabweni. Kwa kweli kuna ufinyu wa mabweni, pia ametuahidi kwamba atatusaidia. Tunamshukuru sana na tumefurahi sana, na hata pia wafungwa kwa kweli wamefurahi, wameona hata viongozi wakuu wanawake wanawajali, kwa hiyo wamejifunza kitu, na hiyo pia itatusaidia pia katika swala la urekebishaji. Na pia Mheshimiwa Naibu Spika ameweza kutoa mawili matatu kwa kuwaasa na kuahidi kwamba hata kwa sababu wamejifunza stadi za kazi, kwa hiyo ataona namna gani ambavyo ataweza kuwasaidia pindi wakimaliza vifungo vyao jinsi watakavyoenda kuanza, kwa sababu kwa upande wa sisi magereza ilikuwa inatuia vigumu kwamba sawa mfungwa tunamfundisha stadi za kazi, lakini akitoka tunashindwa kumwezesha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika ametoa ahadi ataona namna gani ambavyo ataweza kuwasaidia. Kwa
Na mimi kwa upande wangu kwa kweli tumejifunza humo ndani, tumejifunza mengi sana. Kwanza kabisa niwashukuru viongozi wetu, nimshukuru mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya ambaye pia ni naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi kwa jinsi ambavyo amejitolea. Amejitoa sana kuwapa mahitaji mbalimbali wenzetu ambao wamo humu ndani magereza, ambao wako katika urekebishaji wa tabia. Pia vile vile nimshukuru naibu spika mama huyu Tulia Ackson jinsi ambavyo anaunganisha uongozi kutoka kwake yeye kama mbunge wetu wa Mbeya mpaka kuja kwa mbunge viti maalum wa mkoa wa Mbeya mpaka na sisi madiwani wa jiji la Mbeya, tunakuwa kitu kimoja. Na kwa sababu hapa tumeona jinsi ambavyo mbunge wetu Maryprisca jinsi alivyojitoa hapa, basi kwa sababu hawa wenzetu wawili viongozi wetu wa juu hawa wana majukumu mengi, lakini sisi tuko hapa hapa jiji hili la Mbeya, tutajitahidi mimi na madiwani wenzangu wa viti maalum kuwa tunakuja mara kwa mara kuwapa moyo wenzetu na kuwaletea mahitaji mbalimbali pale tutakapokuwa tumejiweza. Binafsi yangu kwa vile nimekuja hapa na nimeona hali halisi jinsi ilivyo, nitaenda kuongea na mstahiki meya wangu ambaye ndo bosi wangu mimi. Tumshauri mkurugenzi ili alione hili, na basi kama kuna uwezekano jinsi ambavyo kama itakuwa kanuni zinaruhusu, tuone namna gani ambavyo tunaweza pia tukasaidia kwenye hili.
Naam.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Baby, yes I do.